Bless you. You are so much welcome. Huyu ni mchungaji wako Apostle William Macharia. Nataka ninene na moyo wako, nataka ninene na maisha yako, nataka ninene na ndoa yako. Ita wengine, alika wengine, waambie mchungaji anataka kutubariki katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu cha Luka Mtakatifu 8 na mstari wake ni 40. Kitabu cha Luka Mtakatifu 8 mstari wake ni 40. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Binti yake alikuwa mgonjwa. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu mheshimiwa. Maana Biblia inasema kwamba tunaambiwa jina lake. Ukiona mtu yote jina yake imetajwa katika Biblia, ni kumaanisha ni mtu ambaye alikuwa ni mheshimiwa. Ni kama vile tu unajua kwa kijiji yenu ama kwa area yenu. Hata Kenya hii ukisikia kuna watu wakitajwa hawajulikani, lakini kuna watu wakitajwa tunawasikia. Kuna watu wakitajwa tu we just hear them. Kuna watu wakitajwa tu wakisema fulani tunamjua, Uhuru Kenyatta tunamjua, Raila Odinga tunamjua. Kuna watu wakitajwa. So huyu alikuwa ni mheshimiwa. Na Biblia inasema kwamba binti yake alikuwa mgonjwa na akaambia Yesu, akamwambia Yesu, binti yangu ni mgonjwa, nataka umsaidie. Na Biblia inasema kwamba ako katika hali ya kufa. Na Biblia inasema kwamba na wakaanza kwenda. Na Biblia inasema kwamba katika verse 49, tunaruka tunaenda mpaka verse 49. Luka chapter 8 verse 49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu mmoja kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petero na Yohana na Yakobo na baba yake mtoto na mamaye, na watu wote waliokuwa wakilia na kumwomboleza. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Verse 54. Akashika mkono, akapaza sauti akisema, kijana inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa katika safarini na akakutana na mtu ambaye alikuwa na heshima. Akakutana na mtu ya maana, akakutana na mtu ambaye alikuwa na jina katika maeneo hiyo. Na huyu mtu alikuwa na shida. Huyu mtu alikuwa na shida. Nataka niongee na wewe ya kwamba Jesus Christ is our only solution. Jesus Christ is our only solution. Narudia tena, Yesu Kristo peke yake ndio ako na jawabu letu. Ni Yesu Kristo peke yake ako na uponyaji wetu. Ni Yesu Kristo peke yake ako na ushindi wetu. Sijui ni watu wangapi wanasema watakusaidia. Sijui ni watu wangapi umewapanga laini, umewaandika moja kwa moja, unawapigia simu. Lakini wacha nikwambie, my dear friend, my dear brother, my dear sister, tegemea Mungu. Angalia Mungu, angalia Kristo, maana ni yeye peke yake ambaye ataleta jawabu katika maisha yako. Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa ni mheshimiwa, huyu mtu alikuwa ni mtu alikuwa anajulikana, huyu ni mtu ambaye alikuwa mkuu wa sinagogi. Lakini Biblia inasema ya kwamba binti yake alikuwa mgonjwa. Nataka uelewe ya kwamba huyu mtu alikuwa na pesa, si ati alikuwa masikini. Huyu mtu alikuwa na pesa, lakini ile ugonjwa pesa yake haikumsaidia. Hali ambayo alikuwa pesa yake haikumsaidia. Sikia nikwambie, wewe ambaye uko na pesa, wewe ambaye uko na kazi mzuri, wewe ambaye uko na ndoa mzuri, usiiangalie, maana kuna kitu inaweza kuja na hiyo pesa iwe kusaidia. Huyo mtu hawezi kusaidia, huyo mume wako hawezi kusaidia, huyo mke wako anaweza kusaidia. Naongea na mtu ambaye unanisikia mahali popote huko, maana wakati mwingine biashara zinatudanganya, hata wakati Mwingine tunakosa kwenda nyumba ya Bwana, tunaenda biashara kwanza. Tunakosa kwenda nyumba ya Bwana, tunakaa na waume wetu, tunakaa na wake wetu. Ni vizuri uelewe kuna hali inaweza kuja pesa yako iweze kusaidia. Kuna hali inaweza kuja ukubwa yako ama uwezo wako haiwezi kusaidia. Hekima ulio nayo, elimu ulio nayo inaweza kosa kusaidia. Cheo ulio nayo kazini inaweza kusaidia. Vitu vingi ulio navyo inaweza kusaidia, inaweza kosa kusaidia. Huyo mtu akaelewa ya kwamba kuna mtu anaitwa Yesu Kristo anaweza nisaidia, na akamwendea. Sikia my brother, sikia my sister, tafuta Yesu mahali ako, tafuta Bwana Yesu, kubali Bwana Yesu, sikia Bwana Yesu, tembea kwa Bwana Yesu, ingia kwa nyumba ya Bwana, penda maombi, shika Mungu, shika manabii wa Mungu, shika watumishi wa Mungu. Why? That is where your solution is. That is where your answers is. That is where your healing is. That is where your deliverance is. Biblia inasema kwamba wakati walikuwa akienda na ameshapata ukombozi, ameshapata mkombozi, amepata yule atamsaidia. Biblia inasema kwamba wakiwa wanatembea, Yesu anaenda kufufua, anaenda kusaidia yule mtoto, anaenda kuponya yule mtoto. Kule nyumbani mtoto akakufa, mtoto akaaga. Na Biblia inasema kwamba wakati mtoto alikufa, wakati mtoto aliaga, Biblia inasema kwamba wakati ambapo alikufa, mtu mmoja akatokea kuleta habari, akaleta habari akaambia Yairo, wacha kusumbua Yesu, mtoto amekufa, twende tupange matanga, twende uandae ng'ombe ile itachinjwa, twende uandae ile mbuzi itachinjwa, twende uandae mahali utanunua sanduku, twende uandae ile gari itambeba impeleke hospitalini. Sikia nikwambie, kuna watu wanaleta habari njema na ni habari mzuri, maana ni ya ukweli, lakini sikia nikwambie, sio habari zote tunafuata, sio watu wote tunawafuata. No matter we are speaking the truth, we hear heaven, you do not hear me. We hear heaven, you do not hear me. Maana Yesu aliposikia yule mtu anaambiwa, Yesu alimwambia wachana na watu, wewe twende, wachana na watu, wewe twende. Sikia nikwambie, wachana na watu. Watu watakutoa kwa njia za Bwana, watu watafanya ukose imani na Mungu, watu watafanya ukose imani na Mungu juu ya maisha yako, watu watafanya wafuate, wachane na Mungu. Kama Jairo angesikia huyu mtu, mtoto yake angezikwa, mtoto yake angeisha. Kuna watu ukiendelea kuwasikia maisha yako itaharibika. Kuna watu nakwambia usiende hiyo kanisa ni mbaya, lakini wacha nikwambie, yeye kulingana na vile anajua, hivyo ndiye anajua. Lakini Yesu akisema uende, enda hapo, maana hapo ndio Yesu atakubariki. Yesu akisema enda inua mchungaji, hapo enda, huyo ndio sasa, hapo ndio Mungu atakubariki. Mungu akikwambia enda simama na ile madhabahu, kimbia hapo, maana hapo ndio Mungu atakubariki. Mungu akisema support wa mchungaji, support yeye, maana hapo ndio Mungu atakubariki. Kama Yairo angesikia sauti ya Yesu, angesikia sauti ya watu, maisha yake yangeharibika. Ndio hiyo roho ambayo ilikuwa inafuata mtoto wake ingemumaliza. Kuna maroho itawamaliza kama tutasikiza wanadamu. Kuna maroho itatumaliza kama tutafuata Bwana Yesu, kama tutasikia Bwana Yesu. Sikia mimi ndugu yangu, dada yangu, sikia Bwana Yesu. Fanya vile anafanya, fanya vile anataka, ingia mahali anataka, peana mahali anataka. You did not hear me. Omba vile anataka, jitolee vile anataka, fanya hivyo, maana hapo ndio baraka zako ziko. Kuna hali zingine wanadamu waweze kusaidia. Kama angekubali hawa watu wangemsaidia, but wangemsaidia kuzika. Kuna watu ukiwasikiza watasaidia kushangilia shida yako, watakusaidia kushangilia kifo yako, watakusaidia kuzika ndoa yako, watakusaidia kuzika nyumba yako, watakusaidia kuzika pesa yako. Wacha kuwasikia. Hear Jesus. Oh my God. Ninaomba masikio yetu yafungane kwa sauti ya watu, yafunguke kusikia sauti ya Bwana, wafunguke kusikia sauti ya Yesu. Laba shada baradea. You do not hear me. Masikio yetu yafunguke kusikia Yesu anasema nini, kusikia Yesu anasema nini, kusikia Yesu anasema nini. Wewe mama, wewe mzee, wachana watu, masikio yetu yafunguke tusikie Yesu anasema nini. Yesu anasema namna gani? Mzee, Yesu anasema nini? Mama, Yesu anasema nini? Fuata hiyo, maana hiyo ndio italeta breakthrough kwako, hiyo ndio italeta kibali kwako, hiyo ndio italeta ushindi kwako, hiyo ndio italeta uponyaji wako. Biblia inasema kwamba wakaambatana Pamoja na yule mtu, wakaambatana pamoja na Yesu, wakaambatana. Walipofika kule, Yesu akaambia watu, msilie tafadhali, huyu hajakufa. Watu wakaanza kucheka. Sikia nikwambie, even people they does not understand the might of Jesus Christ. They don't understand the might of Jesus. Watu haelewi mawazo ya Yesu, watu haelewi kenye Yesu anafanya, watu haelewi anapanga kufanya kwako. So wachana nao, wewe sikiliza yeye. Hata kama watu watacheka, wachana nao, wachana nao, wachana nao. Hata kama watu watalialia kama vile walikuwa wanalia kwa Jairo, wachana nao, fuata Bwana Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba akamshika mama ya yule kijana pamoja na Yairo, wakaingia kwa nyumba. Nabii inasema kwamba Yesu akamfufua yule mtoto, akasema inuka, na akainuka. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Wale watu walikuwa wanacheka, maana walikuwa wanajua haiwezekani. Biblia inasema kwamba yasiyowezekana machoni pa mwanadamu, yasiyowezekana kwa uwezo wa mwanadamu, kwa Jehova Mungu inawezekana. Hiyo ugonjwa yako haiwezekani kwa daktari, lakini Yesu anaiweza. You did not hear me. You did not hear me. Wadaktari wanasema kansa haina dawa, lakini Yesu ni dawa ya kansa, lakini Yesu ni dawa ya arthritis, lakini Yesu ni dawa ya HIV. Nasema kwa Yesu inawezekana. Ni wewe utachukua hatua, ni wewe utamwamini, ni wewe utasimama, ni wewe utasema ninakuamini Yesu. Watu wanasema korona inaua watu, lakini ukiamini tutaishi kwa sababu ya Bwana. Lakini ukiamini hatutatushikwa na korona kwa sababu ya Bwana. Na hata kama umeshikwa utapona ni kwa sababu ya Bwana, utapona ni kwa sababu ya Yesu. Maana Yesu kama alifufua mtu aliyekufa, ni hiyo ugonjwa tu peke yake jameni, ni hiyo ugonjwa peke yake jameni, ni hiyo kisirani tu peke yake jameni. Nataka uamini Yesu anaweza, nataka uamini Yesu anaweza. Amini ya kwamba Yesu anaweza fanya, amini ya kwamba Yesu anaweza badilisha, amini ya kwamba Yesu anaweza geuza. Amini, amini, amini. Nasema amini, nasema amini, naongezea tena, amini Yesu anaweza, in the mighty name of Jesus. Nabii nasema kwamba mtoto akainuliwa. Nabii nasema kwamba Yesu akasema mpatie chakula kule. Wale waliosema msimsumbue Yesu walimuona, waliona miujiza wakashangilia pamoja na Yairo, wengine wakastuka, wengine wakastaajabu. Nataka nikwambie, Jesus Christ is the only solution. I say Jesus Christ is the only solution. Ninaongea na kila mmoja ambao unanisikia, ambao unanitazama, wherever you are, whoever you are, it is Jesus Christ only that is our solution. It is Jesus Christ only that is our Jesus Christ only who can heal your disease. It is Jesus Christ only who can change your story. And in the mighty name of Jesus, receive the freedom of Jesus. Receive the freedom in the name of Jesus. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi. Utashinda vita, utafaulu, utafanikiwa. In the name of Jesus Christ Nazareth. I stand with the blood of Jesus and the fire of the Holy Ghost. Yesu mpiganie, Yesu mtetee, ponya umama Jehova, ponya ukijana Jehova. Kwa jina la Yesu kansa inaondoka. Kwa jina la Yesu korona inaisha nguvu. Kwa jina la Yesu umaskini inaisha nguvu. Kwa jina la Yesu visirani, uchawi na uganga inaondoka kwa anga yako. Umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Umeinuliwa na utaenda mbali. Thank you Jesus, thank you Father. Inua mikono juu, mshukuru Bwana, mtukuze, mwambie unaweza, mwambie unastahili. Hallelujah.
I get confidence in you.